Kaunti ya Wajir, mtazamaji, hugonga vichwa vya habari kila matokeo ya mtihani wa kitaifa yanapotangazwa, mara nyingi ikiwa ni kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mtihani kwa tuhuma za udanganyifu au sababu nyingine zile. Lakini safari hii shoka hili liliwaangukia wanafunzi wa shule ya Eldas, huku ikizima yale matumaini ya vijana 33 ambao hawakupokea matokeo yao. Hali hiyo ni bayana sana kwa maisha ya kijana Ibrahim aliyetarajiwa kuwa mtu wa kuifaa jamii yake. Faisal Abdurrahman huyu hapa na makala ya jinamizi la mtihani kutoka kaunti ya Wajir.
Tunamkuta Ibrahim Mao mwenye umri wa miaka 20 akijitayarisha kwa safari ya kutafuta maji. Imekuwa safari yenye changamoto sihaba, sawa na ilivyo safari yake ya kupata elimu. Akiwa mtoto wa pekee kuona lango la shule katika familia hii, alitumai kuwa kwa kupata elimu atayabadilisha maisha yake na ya familia yake.
It is my elder brother who only has this donkey cart, who provide the basic need for the home.
Babake ni mfugaji na wakati mwingine huwa yuko malishoni. Muda wote huu huwa anamtegemea nyanyake ambaye pia amezongwa na ukongwe.
Ni makao hii ambapo Ibrahim na nyanyake wanakoishi, na alikuwa na matamanio ya kubadilisha maisha ya familia yake pindi atakapomaliza shule ya upili.
I have only my grandmother, which even she cannot even cook for herself.
Ni mwanafunzi ambaye bidii yake nyumbani na katika masomo iliwapa matumaini makubwa wanafunzi wenzake, walimu na hata familia yake.
For that boy in particular, is a very brilliant young man. And in fact, when you look at the transcript, he scored a clean A, and now he's teaching math and chemistry the entire school.
Uwerevu wake ulidhihirika kwenye matokeo ya kidato cha 4 mwaka uliopita. Alipata matokeo mema katika baadhi ya masomo, lakini pigo likawa katika somo la dini ambapo alipata alama ya ya.
Since I've got my result, why I've only went to the school last week.
Hajamwona babake kwa muda sasa wala kupata fursa ya kumweleza kuhusu matokeo haya, lakini hatamani hata kumjulisha.
If I told him I've got my result like this, why he will tell you come and look after the camels.
Baraza la mtihani nchini lilifutilia mbali matokeo ya shule ya Eldas anakosoma Ibrahim kwa madai ya udanganyifu. Mwalimu mkuu wa shule hii anaelezea kuwa jumla ya wanafunzi 33 waliathirika.
As far as I am concerned, being the principal of the school, I have not created any room for cheating.
Ibrahim na wenzake hawajui waanzie wapi, matumaini yao maishani yakiwa yamedidimia. Ni utata ambao umevutia sikio la viongozi wa eneo hili ambao wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya KNEC.
Whereas somebody feels that the whole class cheated, eventually will push them to take them to court.
Wanasema maisha ni kutafuta, lakini kwa kijana Ibrahim hali hii imekuwa jinamizi, kwani alama ya ya alizopata haitamruhusu kupata kazi kwa afisi yoyote ile. Kwake siku njema ni riwaya. Faisal Abdurrahman, KTN, eneo bunge la Eldas katika kaunti ya Wajir.